Amini kwamba siku ya leo moja kwa moja katika kipindi kiitwacho Wanamuziki na Muziki, tumefurahi kuona kwamba lile aliko tulilolitolea waimbaji hawa wa kwaya La Voix de la Victoire limekubaliwa vema, limesikilika vema katika masikio yao na katika uongozi wao, na tunamshukuru Mungu kuona kwamba kanisa lao wamekubali ili hawa waje kuzungumza na msikilizaji kupitia hii redio Sauti ya Matumaini. Kwa kweli ni watulivu, kwa kweli ni watu wema, kwa kweli wanapendeza, kwa kweli wamekuja na kishindo, kwa kweli wataimba katika jina la Yesu. Amina. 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 Hayo, wameingia katika studio na unasikia kwamba wana kishindo, msikilizaji wa redio Sauti ya Matumaini. Hapa ni Faustin on the mic ambaye nimewaleta hawa moja kwa moja mbele zako, nimewatosha kule Chamahame, nimewaleta moja kwa moja na kuwaterekeza pale kwenye meza yako msikilizaji. Unatufuata ukiwa kwenye ofisi, unatufuata ukiwa katika kazi, unatufuata ukiwa katika pengine safari, au unatufuata ukiwa katika shule, lakini unaweka ma headphone, écouteur ili uweze kufuata hawa watu. Nimeangalia grupu mbalimbali, nimeangalia katika mitandao mbalimbali za kijamii mnapojiandaa kufuata kwaya hii La Voix de la Victoire toka Chamahame. Kwa kweli ninyi kwaya mnapendwa sana. Amina. Hii amina jamani, mbona viungo vinakosekana ndani? Je, hii amina mnapenda kwanza mwimbe ile amina ipande sana eh? Ndio. Haya, msikilizaji nao wanakubali kwamba tunakwenda imba moja kwa moja, lakini tunaimba nyimbo ambayo msikilizaji anaipenda sana, na ikiwa ni kwenye instrumental moja kwa moja tunaweka baadaye. Huyu mama tutuanzia na ombi. Karibu sana moja kwa moja kwa ajili ya wimbo ambao unaitwa Imana Nurukundo. Je, mnayo? Ikiwa iko karibu kwenye instrumental, na kama hakuna tunaangalia hiyo ambayo nyingine msikilizaji aliyosema. Unajua msikilizaji, kuna mtu aliyetoka Birere ameniita usiku wote, kaniambia mtusamehe waimbe nyimbo ambayo inaitwa wa mama, na kuna nyimbo ambayo inaitwa ambayo Rodrigue ameomba kabisa, amesema hii nyimbo isikosekane kabisa. Ni wengi sana. Okay, Imana Nurukundo ambayo inapatikana moja kwa moja, tunaimba hiyo nyimbo, lakini huyu Rodrigue anasema mimi wanisaidie kabisa waimbe nyimbo ambayo inaitwa ninaangalia jamani, ninaangalia hapa moja kwa moja, anasema waimbe nyimbo ambayo inaitwa Yusufu wa leo. Mnayo hiyo? Ndio. Haya, Rodrigue, usikosekane jamani, hapa wanakwenda imba, najua na jamaa lako lote nzima mko pale. Moja kwa moja Imana Nurukundo, kwa kukaribisha msikilizaji ajue kwamba ni La Voix de la Victoire ambao wameingia katika studio bora za Radio Sauti ya Matumaini. Karibu.
Niwe utanga amahoro, hey, yatemberaga hirya no hino, uwo Yesu ahumura impumyi akiza ibirema. Niwe utanga amahoro, hey, niwe Mana, niwe muyobozi mu buzima, nta na kimwe kibaho ku isi adashoboye. Imana n'urukundo, Imana n'urukundo, Imana n'urukundo, Imana n'urukundo, Imana n'urukundo, Imana n'urukundo, Imana nyir'imigisha. Imana n'urukundo, Imana n'urukundo, Imana n'urukundo, Imana n'urukundo, Imana n'urukundo, Imana n'urukundo, Imana nyir'imigisha.
Haya, La Voix de la Victoire katika studio bora za Radio Sauti ya Matumaini. Msikilizaji, jiandae kutuandikia ujumbe au kutuita moja kwa moja unapobarikiwa jamani.
Niba tunibuka kwa Yairo, uwo Yesu igihe umwana we yakugwaga mu mubiri amuzura babibona. Igihe natwe tunaniwe mu buzima ntitukabure gutakamira uwo Yesu. Imana n'urukundo, Imana n'urukundo, Imana n'urukundo, Imana n'urukundo, Imana n'urukundo, Imana n'urukundo, Imana nyir'imigisha.
Imana n'urukundo, Imana n'urukundo, Imana n'urukundo, Imana n'urukundo, Imana n'urukundo, Imana n'urukundo, Imana irimigisha. Imana n'urukundo, Imana n'urukundo, Imana n'urukundo, Imana n'urukundo, Imana n'urukundo, Imana n'urukundo, Imana irimigisha. Imana n'urukundo, Imana n'urukundo, Imana n'urukundo, Imana n'urukundo, Imana n'urukundo, Imana n'urukundo, Imana irimigisha.
Haya, haya, haya. Amen. Amina kabisa. La Voix de la Victoire katika nyimbo ambayo inaitwa Imana Nurukundo na inabariki watu sana. Mungu ni nini?
Ni upendo.
Mungu ni upendo. Haya, mnatufuata, watu wameonyesha moja kwa moja kwamba wameanza moja kwa moja kutuonesha kwamba tuko pamoja. Huyu anaitwa Bwana Shema toka katika kwaya Nouvelle Jerusalem. Anasema kwaya hii ni yangu, naipenda sana, Mungu awabariki. Anaitwa Oxygen Samuel toka Ndosho. Anasema La Voix de la Victoire, mimi nitawafuata tangu mwanzo hadi mwisho. Bwana awabariki.
Amina.
Anaitwa Bwana Wilson toka Nyakabanda. Anasema kwaya La Voix de la Victoire nawafuata huku Nyakabanda, tunawasubiri, tutawaalika katika tamasha yetu.
Amina.
Shahidi toka maeneo za Masisi Zone, Eric anasema mimi kwaya hii napendaka siku moja nimbake ndani.
Amina.
Hivi litakuwa ni swali litakaloulizwa na kiongozi wa kwaya, atatuambia jamani. Lakini hapa pembeni kuna mwingine ambaye anasema ni Mugisha Mbiteze, anasema huku nyumbani na wafuata 5 juu ya 5.
Amina.
Fidel vers Jésus anasema hongera hongera kwa kazi hii ya LVV.
Amina.
Anasema La Voix de la Victoire.
La voix de la
Hosiana Familia anaitwa Grace Sadiki anasema tuko live kabisa, nimesimamisha kazi zote ili niweze kuwafuata kwaya yangu. Mwingine hapa tuangalie moja kwa moja katika simu zingine hapa moja kwa moja. Jumbe hizi mbona ni nyingi kabisa. Kwa anasema salut, hapa kwetu quartier yote imenyangula radio kwa ajili ya kufuata La Voix de la Victoire. Mungu awabariki sana. Mwingine huyu anasema jambo journaliste, La Voix de la Victoire ni heshima kabisa.
Amina.
Ni heshima ya Ndosho na nje ya Ndosho. Tunafuata 5 juu ya 5, nikiwafuata nawafuata sana ile korale ni yangu.
Amina.
Mimi nasalimia mwalimu Eze.
Asante sana.
Bwana Eze, huyu ni mtu wako kabisa, anakupenda sana. Pia anasema amani ya Bwana iwe pamoja nanyi.
Amina.
Mimi nawafuata ni Pasteur Rugangu Sebeka Bujuki.
Amina.
Hiki ni kipindi cha watu wote jamani. Barikiweni sana mchungaji Sebeka kutoka kwenye Sebeka. Jambo, tunafuata 5 juu ya 5 kabisa. Ninataka wimbo wao wa wanadamu, ni Olivier kutoka Kalehe.
Amina.
Hiyo nyimbo Nisaidie ukiandika hapa tusisahau ombi la wasikilizaji.
Ndio.
Niandikia pale ha? Anaomba wimbo wa mwanadamu ha? Hapa huyu anasema ni aye. Bien. Mwingine anasema jambo kabisa, mimi nawafuata ni Salomo kutoka Ijwi Sud. Kwa hii naipenda sana.
Amina.
Sasa kuna anaitwa Bwana Gaston Samugabo anasema kwaya La Voix de la Victoire ni kwaya ambayo mimi wakihitaji msaada waniambia kabisa. Sasa sikia, yeye anasema sana sana siku mnaenda fanya video mupitie kwangu niangalie kwamba naweza wasaidia. Mungu abariki sana Bwana Gaston. Huyu anaitwa Simeon. Anasema Simeon mwimbaji wa kwaya Hope Ministry, nafurahi sana kusikia kwaya hii pale kwenye redio. Mungu awabariki.
Amina.
Mna watu na kipindi kingaliki kumwanzo watu ni wengi aina hii. Kwa anasema jambo La Voix de la Victoire.
Jambo sana.
Na wafuata 5 juu ya 5, mwende mbali ni Peace pa Nyanzale. Nyanzale ni mbali sana. Wakina Joy hawajipati. Haya, kwanza labda tarejea mtuandikie ujumbe na wengine mtuite moja kwa moja kwenye nambari za redio Sauti ya Matumaini, kwenye WhatsApp na kwenye nambari za kawaida. Mkituita tunafurahi zaidi sana.
Tujitambulishe kwanza, na kabla ya kujitambulisha kwanza, ombi. Mama, jina lako ni nani? Unakwenda tuongoza katika maombi.
Kwa majina ni Tumsifu Ndumvirie Chance, nikiwa mwimbaji wa La Voix de la Victoire.
Haya, tuongoze kwa ombi.
Tuombe. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu umeweza kutuongoza, umetufikisha hapa studioni tukiwa wazima. Tunasema jina lako lipewe sifa. Baba yetu, tunakuonesha kwaya yetu na kipindi hiki ambacho tunatafuta kianza. Tunakuomba uweze kuanza nasi na umalize nasi. Tunaomba haya tukiamini kwamba utatubariki na mengi zaidi, ni katika jina la Yesu.
Amina. Haya, wanaotuita moja kwa moja mwelewe kwamba tutawapokea kweli, maana leo tumewaletea wageni maalum kwenye redio ambayo ni maalum na kipindi ambacho ni maalum. Ah! Waimbaji wanahitaji jamani, msikilizaji ndiye aseme amina. Amuelewe kwamba amina ni ibaki hivyo hivyo jamani. La Voix de la Victoire, mbarikiwe sana. Amen. Haya, tujitambulishe. Baada ya mama Chance. Mama anasema kwamba presentation haijaisha jamani Faustine. Lakini kuna boss. Halo. Ulala. Boss ameondoka jamani. Tutahitaji utakaporejea moja kwa moja tunakupokea mtu wa Mungu. Haya, karibu mama, endelea jitambulisha moja kwa moja. Microphone ziko sawa. Karibu.
Kwa majina ni Tumsifu Ndumvirie Chance, nikiwa mwimbaji wa La Voix de la Victoire, naimba sauti ya kwanza ya soprano na kazi ambayo naifanya niko vice entraîneur.
Oh, amina, amina kabisa. Pembeni yake nawaza kwamba sasa tufanye hivi, tusiende mbali. Naona mama unavaa una kitu pale. Mwenyewe amekuvalisha hiyo ni nani jamani?
Mimi ni mama wa watoto 4 na mume wangu ni Irankunda Ndihe na tunaimba naye katika kwaya.
Amen. Tuendeleshe presentation kwamba niko pamoja naye leo jamani.
Na leo tuko pamoja.
Peke hapa mzee kwa microphone yako.
Asante, asante, tunashukuru sana. Kama vile jinsi wanamaliza sema, kwa majina ni Irankunda Ndihe Emmanuel, naimba katika kwaya La Voix de la Victoire. Mimi na mke wangu tuna watoto wane, wavulana wawili na wasichana wawili. Asante, na sisi tuko pale kwa kuendelesha kazi ya Mungu.
Amina. Lakini niambie, tuzungumze kidogo. Mama, nawaza wewe uko ancien wa Mwi Choral. Mama naye alikuwa katika kwaya.
Ndiyo, ndiyo alikuwa katika kwaya na ngali msichana
Baadaye sasa ndoa ni kusema ninyi mko resultat ya
ya La Voix de la Victoire.
Yote vinawezekana.
Ndiyo
Huyu anaweza toka huku na wewe anatoka huku, wanakutana ndani ya kwaya.
kwaya tunapa,
Unasema jamani, mbona hii familia ndio inatulea? Sasa si tushuhudie, tutaenda tena nje.
tutaenda nje tena, ni kubakia ndani, hakuna kutoka.
Tuba consommons local. Made in La Voix de la Victoire.
Wewe
Mungu abariki sana, na ndio maana ni vyema kabisa wakati unaoa ndani ya kwaya, mama anajua maana ya kwaya na wewe unajua maana ya kwaya, mnaendelea ishikilia ili isirudi nyuma.
ndio kabisa, ndio.
Bwana abariki sana.
Amen.
Amina.
Hivi na wengine umesikia ujumbe?
Ndio.
Message imepita eh?
Je pense que batatuigana na usikuwe naenda hivi.
Amina. Haya, mwingine hapa kiongozi, karibu jitambulishe.
Kwa majina wananiita Nzaisenga Ngendahimana Aline. Ninakuwa na niko mtoto wa pastere, donc niko PK.
PK.
Babangu ni Ngendahimana na msalimu anakuwa Karuba, Pastere Ngendahimana.
Amina.
Na niko mama wa watoto tatu, fie mwana garso wawili. Na mume wangu ni Hafasha, wanazoea muita Kesie. Na msalimu mahali anapokuwa katika kazi. Na nampenda sana.
Amina. Unampenda sana.
Ndio.
Amina, na kweli anakutunza vizuri.
Ndio.
Leta kamera yako kwa huyu mama jamani, mfikishie wa wasikilizaji wamwangalie. Msikilizaji unaweza fuata moja kwa moja habari hizi kwenye chaîne ya YouTube ya La Voix de la Victoire. Huyu mama ambaye mnamwangalia hapa amevaa vazi hapa jamani ambayo ni la kipekee, mama ambaye hii ni njoo tasari.
Dantele.
Dante.
Dantelle. Sasa hii ni ya kipekee jamani.
Asante.
Njoo huyu ambaye anawaka, kamera imfikie vizuri jamani. Ambaye anashikilia kamera ni bwana Theo Zefa.
Merci.
Barikiweni sana mama na baba, tunamshukuru kwa kukutunza vizuri.
Ndio.
Na La Voix de la Victoire kwa kweli nakulea vizuri kama mama, naona tulea vizuri, Bwana kubariki sana.
Asante. Asante, na nakuwa kiongozi wa kwaya hii.
Unaona? Uongozi unajionyesha, barikiwe sana. Karibu mama yangu.
Asante.
Kwa majina ni Gaju Gashe Odile, niko Maria. Bwanangu jina yake Gakuru Teofile, nampenda sana.
Amina.
Tulizala naye watoto ine, Bafia watatu na garçon mmoja.
Amina.
Na mkwaya naimbaka sauti ya soprano. Na niko chargé na Bon Samaritain.
Amen. Tubaki nawe, wengi wanamuita Mama Nicole. Mama Nicole huyu, Mama Nicole, kidogo tu. Tuambie kwa nini uliingia La Voix de la Victoire? Zamani nimekujua ukiwa mchuruzi tu peke yake, lakini ni nini ambayo ilikusukuma kuingia katika La Voix de la Victoire? Mambo mamoja mamoja tutabebea limoya ili tugomboe muda jamani.
Mimi nilikuwa napendaka hii chorale depuis zamani. Na niko fille. Nilikuwa naipendaka sana.
Amen.
Kisha watoto wangu walikuwa naimbaka na mimi nasikia tu niimbe. Mimi chorale zenichagulaka Mgoma nipendaka tu La Voix de la Victoire.
Na leo uko ndani.
Na leo niko ndani.
Unasikia eh?
Nasikia raha mingi na sitatoka ndani.
Na walijua kupatia departement unaistahili, maana huyu mama anakuwaka na upendo sana. Na hivi mimi najua leo hata toka hivi tu na sipo. Bariki sana Mama Nicole. Pembeni hapa nina mwingine moja kwa moja, ajitambulishe kwa msikilizaji na mtazamaji.
Asante. Kwa majina ni Rusi Bizimungu Alliance. Naimba sauti ya kwanza na watoto wawili, kike na kiume.
Amina. Ah, unapendeza eh?
Asante.
Nitatafuta mwenyewe na iko charge na design humu kwa sababu mlifika nyote mnapopendeza pendeza aina hii.
Kawaida la Victoire.
Sawa sawa. Mwingine moja kwa moja. Haya, mtazamaji na msikilizaji, moja kwa moja, ikiwa unahitaji kuangalia hizi habari tunapofanya kipindi hapa hapa, ingia kwenye YouTube ya inaitwa namna gani bwana Jisongeze Kiele? YouTube yenu inaitwa namna gani?
La Voix de la Victoire Official.
La Voix de la Victoire officiel kwenye YouTube. Na moja kwa moja habari hizo naangalia hawa jinsi wanapendeza hapa, wa mama na wadada na wakaka na wababa. Mbele zangu namwangalia dada, jambo.
Jambo.
Jitambulishe kwa mtazamaji na msikilizaji.
Jambo.
Karibu. Ni majina zako?
Kwa majina ni Asante Karekezi Merveille, niko mwimbaji wa kwaya La Voix de la Victoire na naimba sauti ya kwanza.
Amina. Soprano.
Ndio.
Aha. Niwaza kutasema kwamba uko charge na design moja. Dada ambaye kwa kweli ameingia, ukimwangalia na comprendre ke badivini banani. Kuanzia yulu kwenye nywele zake ziko no comment, naturel. Unaangalia mafosete no comment. Namuita sana mafosete Merveille, Merveille.
Merveille.
Ubarikiwe sana. Asante. Haya, tunampokea mtu mwingine. Dada karibu. Karibu. Aha. Jitambulishe.
Jambo.
Jambo.
Kwa majina ni Sara Nzabo Joy. Niko mwimbaji wa chorale La Voix de la Victoire, mimi naimbaka alto sauti ya pili na niko chargé na service ya aumônerie mkorale.
Wow. Amina. Watu wa Nyabibwe wamejipata sana. Unaposema Nzabo, ni kusema kwamba watu wote wanafunzi wanasema ule ni wetu naye ule prefet. Papa Nzabo ubarikiwe sana. Huyu ni metise kabisa. Metise kabisa. Meti naye anaingia hapa. Wanaotutazama ndio wanabarikiwa sana jamani. Karibu, jina lako nani?
Kwa majina ni Desire Zefa Ajabu, na kwa mwimbaji katika kwaya La Voix de la Victoire. Naimba sauti ya nne yani bass. Na kwa shemasi wa korali.
Kweli. Mlisikia na maservisi basi shemasi. Haya, karibu sana. Kutuambie jina lako na unaimba sauti gani dada yangu?
Jambo.
Jambo.
Na jina langu Ineza ya Muremie Divine, naimba sauti ya kwanza yani
Soprano Divine. Divine hapa njo wenyewe wataanza siku moja wakati nguvu za mama Chance na mama Nicole na mama Aline zikipungua, hapa wanakamata Deja.
Sinjo tawagomboa.
Samaliza neno anairangura moja kwa moja. Barikiwe sana. Kuna mwingine hapa, mwenzake kabisa generation.
Jambo.
Jambo.
Kwa majina naitwa Muhoza Ndambaje Florence, naimba katika kwaya La Voix de la Victoire, naimba sauti ya soprano.
Soprano. Ninyi kabisa mtasaidia hii kwaya, hii damu nyipya. Barikiwa sana. Kuna mwingine moja kwa moja.
Jambo.
Jambo.
Kwa majina naitwa Mapendo Nzabonariba Josephine, naimbaka mu La Voix de la Victoire, naimba sauti ya kwanza yani soprano.
Huko hapo Joy.
Ndio.
Hivi Nyabibwe wote na kule maeneo za kanisani wanasema ndio, amina kabisa.
Wote wananijua.
Bwana Taylor, barikiwa sana pale ulipo, na waza kwamba unatufuata kwenye mtandao na kwenye redio. Bwana akubariki sana. Kuna mtu mwingine mwenye miwani, karibu.
Jambo, naitwa Baraka Mbarusha, naimba katika chorale La Voix de la Victoire, naimba alto.
Jambo. Jamani, huyu mtu ni wa kipekee. Eske watazamaji, Bwana Gaston, wasa kwamba mnatufuata mnatuangalia pale. Na wale wasikilizaji wa vipindi mbalimbali, jamani, mtufuate hapa. Kwa nini kutia miwani? Hii inaonyesha kwamba kwa kweli uko filosofi.
Ndio.
Barikiwe sana. Kuna mwingine moja kwa moja kwenye microphone yake. Karibu sana.
Ndio. Kwa majina ni Ushindi Maendeleo Celestin, nikiwa mwimbaji katika kwaya kubwa La Voix de la Victoire. Ninaimba sauti ya tatu, yani tenor, na kazi ambayo naifanya na kuwa msaidizi wa mwalimu.
Asante sana.
Haya, ubarikiwe sana Bwana Maendeleo Ushindi. Bwana kubariki sana. Kuna mwingine moja kwa moja ambaye tumpokee. Kaka, jina lako nani?
Jambo. Kwa majina waniita Ajibu Karekezi Josue, na mimi niko mwimbaji wa La Voix de la Victoire. Mimi naimbaka sauti ya tatu, yani tenor.
Barikiwe sana Bwana Karekezi. Donc uko grand frère yake na dada pale.
Petit frère.
Oh, okay. Vinashibeba tu. Barikiweni sana. Kuna mtu kwenye line kwanza. Halo. Mtu huyu jamani anatubipu sana. Lakini anatuonyesha kwamba anatufuata moja kwa moja. Karibu mtu wa Mungu.
Asante sana. Kwa majina ni Nzisungimana Ezekiel, nikiwa mwalimu wa La Voix de la Victoire. Na watoto watatu, wagarso wawili na fille.
Tusikie boss. Halo. Baki pale. Halo, habari gani mtu wa Mungu? Anaongelea mbali kabisa. Habari gani? Jina lako nani? Ushindi, unatoka wapi? Chamahame. Tuko na kwaya La Voix de la Victoire ya Chamahame. Unawaambia nini katika saizi?
Amen.
Desire ni nani yule? Brown.
Asante sana.
Wanakufuata. Ubarikiwe na Mungu. Haya. Tunapokea mwalimu Zisunga Ezekiel ukisema kwamba unahusika na nini katika kwaya hii?
Mimi ni mwalimu wa kwaya, yaani kucompose manyimbo na instrument, mimi ndio nahusika.
Bwana kubariki sana. Nina maswali kwa ajili yako leo kabisa.
Asante sana.
Jiandae. Kuna maswali kwa ajili yako jamani.
Asante sana.
Karibu, tunapokea anayehusika na mambo mengi sana, mawasiliano na vinginevyo. Karibu.
Jambo,
Jambo sana.
Jambo sana.
kwa majina ni Heshima Zefa Theogene, nikiwa dede wa Chorale La Voix de la Victoire, chorale ya depuis mu butoto, mimi nilikuwa ningali Masisi. Mais
Kwa mudamu.
tulikuwa Masisi, lakini chorale ilikuwa ni ya inatuvutia sana, inatuvutia sana. Siku tulihama tukisema sisi sote wa frère tuko baini, sisi wote tunaimba ndani ya chorale La Voix de la Victoire.
Amen. Hayo unanikumbusha Bwana Wilson Zefa ambaye anatufuata muda ni muda akipitia kwa njia ya simu ya kwangu, anaweza ingia moja kwa moja na tunampokea moja kwa moja, maana anahusika na mambo mengi sana katika kwaya hii, Bwana Wilson Zefa. Haya ni hawa ambao tunao siku ya leo, lakini kuna basekretari ya korale hatukuwapata leo, ba design ya korale hatukuwapata leo, lakini bote wanafanya vizuri na mahali walipo pengine wamechukuliwa na makazi mbalimbali, lakini kwa kweli kwaya mnaenea. Bwana wabariki sana. Amen. Tunaweza imba wimbo kwa ajili ya kufungua kipindi hiki au kipengele cha kujitambulisha, tujue kwaya mnatumika namna gani, mko wapi, baadaye tupate historia ya kwaya hii katika ugunduaji. Tunaimba wimbo moja kwa moja ambao umeupangilia kwa ajili ya muda kama na huu, na ikiwa umeupata moja kwa moja, tunaimba wimbo wowote ule. Haya,
Mama
wa mama, ikiwa mwanadamu, wimbo wote ule ambao mnaupata moja kwa moja.
wanadamu.
Msikilizaji, unaweza tuandikia au kutuita kwenye nambari za redio Sauti ya Matumaini, iwe kwenye WhatsApp au kwenye nambari za kawaida, tunakupokea moja kwa moja. Haya, tunapokea moja kwa moja, watu ni wengi sana wanaotuandikia. La Voix de la Victoire, tunaimba moja kwa moja wimbo huu kabla hatujakamata kipengele kile cha ugunduaji na historia ya kwaya hii.
Mwingi wa huruma, mwingi wa upendo, sina Uhai wetu watoka kwake. Visababu sababu vitengwe, visinichukize na Mwenyezi. Haijalishi uwingi wa shida, yeye ndiye kiongozi wetu. Visababu sababu vitengwe, visinichukize na Mwenyezi. Haijalishi uwingi wa shida, yeye ndiye kiongozi wetu. Sifa zake Bwana ni ndefu, sifa zake Bwana zatosha. Anayepinga ajitokeze, kwetu sisi twazijua. Sifa zake Bwana ni ndefu, sifa zake Bwana zatosha. Anayepinga ajitokeze, kwetu sisi twazijua. Ndiye jemadari wa maisha yetu, twajivunia kuitwa wake. Nauliza swali, nani hajaona miujiza kutoka kwake? Upepo kutoka mashariki, utulia kwenda magharibi, mawingu nenda tena karudi, ajili ya sifa zake Bwana. Upepo kutoka mashariki, utulia kwenda magharibi, mawingu nenda tena karudi, ajili ya sifa zake Bwana.
Sifa zake,
Sifa zake Bwana ni ndefu,
sifa zake Bwana
sifa zake Bwana zatosha.
yule
Anayepinga ajitokeze, kwetu sisi twazijua.
kwetu sisi, nasema sifa zake Bwana,
Sifa zake Bwana ni ndefu,
sifa zake
sifa zake Bwana zatosha.
yule,
Anayepinga ajitokeze, kwetu sisi twazijua.
Haya, La Voix de la Victoire toka Chamahame. Haya, asante sana moja kwa moja.
sifa zake,
Sifa zake Bwana ni ndefu,
sifa zake
sifa zake Bwana zatosha.
yule
Anayepinga ajitokeze,
kwetu sisi,
kwetu sisi twazijua.
oh, sifa zake Bwana,
Sifa zake Bwana ni ndefu,
sifa zake huyu Yesu
sifa zake Bwana zatosha.
yule
Anayepinga ajitokeze,
kwetu sisi.
kwetu sisi twazijua.
Haya. Leo najua kwamba Goma yote na nje ya Goma wamejua kwamba kwa kweli tumepokea kwaya ambayo ni pendelevu inayobebwa katika mioyo za watu wengi. La Voix de la Victoire, Bwana wabariki.
Amina.
Huyu anaitwa kwa jina la Jean-Luc, anasema tunafuata, Mungu awabariki sana.
Amina.
Ni kutoka katika kwaya La Voix de l'Espérance Ngangi. Tunawapenda sana kwaya hii, mwende mbali.
Amina.
Vers Jésus Fidèle anasema kwaya La Voix de la Victoire, vous êtes notre fierté. Bwana abariki.
Amina.
Amen.
Kweli. Amerudia Mugisha Mbiteza anasema msisahau kutuwekea wimbo ambao unaitwa Hii Njokope. Leo kipindi cha leo ni tofauti na vingine vipindi.
La Voix de la Victoire Chamahame, tunawapenda sana, tunawafuata, mubarikiwe sana, msikose imba nyimbo ya wamama wabarikiwe.
Amina.
Anaitwa Grace toka Hosiana Family.
Amina.
Singura nayo anasema hivi, Bwana Gentil anasema tunawapenda sana La Voix de la Victoire, mnatumia siri gani ili mjue imba hivi? Bwana wabariki.
Amina.
Haya, siri jisogeze kile moja kwa moja. Karibu, wewe ni mwalimu kiongozi wa kwaya hii, mnatumia nini kama siri?
Ndiyo. Siri ambayo tunatumia, cha kwanza ni maombi. Cha pili ni kuheshima uongozi. Cha tatu ni mazoezi mingi sana.
Mazoezi mingi sana.
Amina.
Haya, nawaza kwamba msikilizaji amejibiwa kabisa moja kwa moja. Haya, tugundue kwaya hii tunahitaji mama usogea hapa mbele. Tuambie kwaya hii mnapatikana wapi? Anayewahitaji kuwaona, maana umeangalia ujumbe ni mwingi sana, message ni nyingi sana ambazo zimeonekana, wanaoita hata na wengine mpaka saizi wangali wanaita. Anayewahitaji pengine isitoshe hapa kwenye redio tumewakutanisha na dunia nzima hapa, lakini anayewahitaji Goma anaweza kupata namna gani?
Asante. Tunapatikana kwenye
Eneo gani?
Kati Ndosho, chini ya barabara pale kwenye balikuwa itaka pembeni ya kwa Eze. Yulu kuko masomo entre moyo safi ni route principale unaelekea Sake. Maana ukifika Kusebeka utauliza kanisa ya Chamahame, watakuonesha iko pale na utakaribia.
Amina.
Amina.
Ni moja ya kanisa la Wadive ambalo linapatikana kwenye barabara. Adresi yenu haiko komplikia, haiko saa bengine tunatafutisha, tunaexplikia mrefu. Anayetoka Sake akipita hivi moja kwa moja anapitaka tu anasoma Eglise Adventiste de Chamahame. Ni pale kwenye kunapatikana kwaya hii ambayo tuko nayo hapa. Ukitoka eneo za Grand Barriere, unatoka maeneo za Birere, unapopita tu unaelekea maeneo za Ndosho, unafika pale tu karibu ya barabara ngambo za CBK, unapata kwaya La Voix de la Victoire. Lakini mnafanya repetition saa ngapi, siku gani? Dada kuja hapa moja kwa moja, mnafanya repetition siku gani na siku gani na saa ngapi sana sana?
Asante, tunafanya repetition mardi na jeudi.
Mardi na jeudi.
Ndi na 15h30.
15h30. Naangalia kuna mama anapenda aongezee hapa. Karibu, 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 ongezea hapa jamani.
Ndiyo. Tunaanza na 15h juste mardi na jeudi. 15h juste tunakuwa na tumeanza repetition.
Haya, wale wa ponctuel wanafikaka 15h juste.
Juste. Sasa batravailleur na baetudiant njo ba 15h30.
Sasa ndio maana maeleve wanajipata mwa ile 15h30. Imesikilikana. Haya, unahitaji ili La Voix de la Victoire uweze kushiriki kwenye repetition zao, unaweza wakutana kabisa kila siku ya mardi na jeudi 15h juste.
Na jeudi. Juste na samedi après kanisa.
Na samedi, kwa sababu kuna wengine wanaweza hitaji waweze kuja kuwaomba mkuje kuimba kwenye sherehe, muende katika tamasha mbalimbali na vinginevyo.
Après kanisa.
Haya, barikiweni sana.
Amena.
Lakini tunahitaji anaye watafuta kwenye mitandao, adresse electronique, tuwapate namna gani adresse electronique? Karibu bwana, karibu Ushindi, karibu, karibu moja kwa moja, karibu, karibu. Adresse electronique anayohitaji kwenye social media anaweza kupata kwenye njia gani? Karibu.
Ndio, aksanti kwa neno. Anayependa apate Chorale La Voix de la Victoire, mahali kote unapotufuata, unaenda kwenye chaîne yetu YouTube, unaandika Chorale La Voix de la Victoire, pale utatupata bila wasi, utapata mambo yote ambayo yanaendelea katika kwaya.
YouTube peke yake.
Na kuna TikTok aussi, Instagram na Facebook aussi.
TikTok, na WhatsApp.
Ndio.
Mtu akienda kwenye Facebook anaandika La Voix de la Victoire official.
Official.
Akiingia kwenye YouTube anaandika
La Voix de la Victoire.
La Voix de la Victoire Chamahame.
Oui.
Kwenye YouTube?
Ndio.
Official iko? Official.
Iko.
Iko kabisa. La Voix de la Victoire official Chamahame. Akiingia kwenye TikTok La Voix de la Victoire official Chamahame. Akiingia kwenye Instagram La Voix de la Victoire official Chamahame. Haya, sasa ninaomba dada hapa Joy, karibu sana.
Ndio.
Kwa kweli mnaeneza ujumbe wa Mungu kupitia mitandao zenu hizi za kijamii, konte zenu. Mtu ambaye anafika pale Akifika pale afanye nini? Ni ombi gani ambayo anaambia msikilizaji?
Bon, mimi nauziambia wasikilizaji mkwe natusaidia wakati unafika pale kule makonte yetu, ukafika ku YouTube unajikaza unajiabone ku konte yetu na unakuwa na emema video zetu, vraiment hamutakuwa nakuwa desi.
Kujabone peke yake anaweza fanya.
Na kuzifuata.
Unajiabone, unazifata, unatelecharge wewe katika telefone yako, na ukapenda unapartage hata na wengine wa ndugu zako, unakomante vyote.
Hapa kuna mtu ambaye anakwenda ongezea kwenye jibu lako, ubaki pale. Halo.
Halo, jambo jambo Faustin.
Tunamshukuru Mungu Bwana Wilson Zefa. Karibu, unahusika na nini katika kwaya hii?
Mimi nakuwa vice president wa kwaya, nakuwa charge na communication katika kwaya, pia ninahusika na hivyo vitu ya mtandao.
Haya, moja kwa moja jibu hapa moja kwa moja. Anayehitaji kupata nyimbo zenu anaweza zipata au kujua kazi mnazozifanya, tamasha mnazozifanya, mfano kipindi hiki ambacho tunakifanya, anaweza yapata namna gani bwana anayehusika na mawasiliano katika kwaya na Vice President?
Anayependa jua kila activite ya korale anaweza tupata kwenye njia zote kupitia WhatsApp. Kuna channel ambayo inakuwa pale, tunapitisha hapo kila kitu.
Anayehitaji kuingia katika group, anayehitaji kuingia katika group yenu anaweza pitia kwenye njia gani?
Kwenye tuna group WhatsApp, anaweza tuandikia, pia anaweza tuandikia namba ifuatayo: 09 56 76 821.
Nambari nime Pole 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 plus 243
99
99
56
56
76
76
821.
821. Tunakwenda sema kwa Kiswahili tena, turudie ndani, ili anayehitaji kuingia katika grupe yenu, anayehitaji ili aweze kuwa anapata nyimbo zenu, apitie kwenye nambari hii. Anayehitaji ili La Voix de la Victoire kwe imba kule maeneo za Bushaku, kule maeneo za Kwabo Joy, Nyabibwe, Haut Plateau, jamani, Ngungu, wanahitaji mwende pale Rwanda, Burundi, Tanzania,
Nyabibu.
Kenya.
Kenya, mwende Bunyangula hapa juu, Bunyangula, Rutshuru
Na Kiseguro.
na Kiseguro na Kanada. Haya, nambari hizi jamani za mawasiliano
0 na 0 kenda
0 kenda
kenda
kenda tena
56
56
76
76
82
82
1.
1. Haya, barikiwa sana. Kwa hiyo tuambie La Voix de la Victoire, bwana, moja kwa moja, mna mipango gani? Pengine kama Vice President hawezi kukosa kile ambacho mnakipangilia.
Bo, kwaya La Voix de la Victoire tumejipatia mipango mbalimbali, lakini ambayo tunatumika kwa sasa ni video ile ambazo tumeisha tayari tumika, tunachunga zikuwe tayari tuzipatie wasikilizaji wetu.
Amina.
Amina, barikiwe sana. Haya, tunakushukuru, tarudia tena baadaye.
Sawa sawa.
Asante. Haya, mtazamaji na msikilizaji, tuamini kwamba leo hatutakwenda zungumzia historia sana ya kwaya La Voix de la Victoire, maana leo tutakwenda sana katika mambo ya kiartistic, yaani namna wanavyoimba na vinginevyo. Mambo ya historia tuiache, tutazungumzia tena siku nyingine, maana tena siku nyingine tushazungumzia mambo haya, lakini kidogo miongoni mwa wale waimbaji wa zamani Mna Bwana Ira, karibu karibu kidogo tu kidogo.
Ndio.
Mlianza, kama nakumbuka, mlianzaka namna gani, na baada ya kuanza mlikutana na waongozi gani, na baada ya wale waongozi unakumbuka ni nyimbo gani ambazo mlianzia kwa maalbum, surtout ma evenement ndio zingine tutajie. Karibu sana kwenye microphone zako.
Asante kwa neno. Kwaya hii imeanza mnamo mwaka wa 2002. Hapo ndio kwaya imeanza, na tulikuwa na kiongozi hapo alikuwa jina yake Mwema. Baadaye Mwema kukekuwa Mwema alikuwa na entraîneur Kome Moto Kabishula na wengine wasaidizi wake. Tukekuwa na chef Jean Bosco alikuwa na entraîneur Mumbere Germain. Ambo baada ya pale tukekuwa na chef mwingine mwalimu Gumbola Kaniasifiwe Solange alikuwa kome entraîneur Ezekiel Nzisungimana.
Amina.
Ambo baada ya Asifiwe kutoka uongozini, nami nikiingia kama president wa kwaya,
Wakupigia vigelegele jamani.
nikiongoza miaka 2, 3, 4, nikiongoza korale, na tulikuwa na Ezekiel Kome entraîneur, na ndipo kwaya ilivumaka sana, makonesanse zikejiongezea. Ndipo tulianzaka masorti kama Makichanga, Maruvaya, Mangungu, Makiseguro, Mawapi. Hapo ndipo tulikuwa natumika sana. Baada ya pale mbo nikikala, kisha entraîneur mwenyewe akikuwa chef, hapo njo tukivuma zaidi na vitu vikekolea sana tena sana.
Amina. Amina.
Baada ya hapo ye entraîneur mwenyewe kukuwa na kuwa shefu alikuwa kume wa entraîneur Ushindi, kulikuwa na Tumsifu Chance mke wangu, korali kezidi kuwa vizuri sana.
Kwa chef.
Baada ya Nzisungimana kukuwa kiongozi wa kwaya, kukiingia Mama Dushime kome chef tene
Na Wilson.
na Wilson. Wilson alikuwa baada ya Dushime kama sijidanganye, alikuwa baada ya Dushime.
Okay.
Kisha baada ya Dushime kukia tena mama chef tene Nzaisenga mwetu naye sasa kome chef tene.
Vigelegele kwake jamani.
Vigelegele kwake.
Unajua kwa nini? Yeye ambaye amewawezesha leo. Mara nyingi mlikuwa hamujajua uzuri wa kwenda kwenye redio na mafaa ya redio.
Ndio
Huyu mama kuwaleta hapa yeye na Wilson. Mbarikiwe sana mama.
Ningali naeleza apre yeye kukaingia tena Wilson, na ndipo tulifanya tamasha hapa hii Mukoperama, hii tamasha ya juzi juzi ambayo ilikuwa tamasha ambayo ilitubeba yulu zaidi kuongeza kwenye tulishafanya.
Ilikuwa ya danger. Ilikuwa ya nguvu. Yulu zaidi.
Baada ya pale tena mama chef tena Nzaisenga akirudia na njana tuongoza kwa sasa.
Amina. Na wale wa entraîneur wote.
Na wale wa entraîneur wote na wengine wangali na forme wengine wa entraîneur wa mingi.
Aya, jisogeze kile karibu. Hatutaingia katika mambo ya historia sana, tuangalie zile manyimbo mlizoziimba, matenda mema, ma wapi tena?
Facebook, kuchagua ni bora, sio siri,
Facebook, kuchagua ni bora, sio siri. Hatutakwenda kule. Siku moja tutawaita tena tufanye kipindi, lakini jisogeze kile.
Mke mwema.
Kama mimi nasikia bien, umoja ambao unaonekana katika La Voix de la Victoire, kuelewana na waongozi ambao wanawaongoza, lakini pia arrivée yako mu La Voix de la Victoire imeleta changement mu La Voix de la Victoire. Tuambie kama hakuna siri, unajisikiaka ye kuona kwamba La Voix de la Victoire uliwasaidia kuvuma aina hii, na hakuna siku moja utakuwa na kiburi pengine, useme bila mimi mtarudia kule kwenye mlikuwa mshangwa.
Ndio. Asante kwa neno. Cha kwanza nashukuru kwaya hii kwa kila makosa, kwa kila vizuri ambavyo vinawatendea, wananichukulia. Mungu awabariki. Amen. Na tuendelee kukuwa na ile roho ya upendo.
Amen.
Zaidi sana kile ambacho kiliniwezesha kuishi na ningaliki mwalimu wa kwaya hii ni kwani wao nawapatia vitu ambavyo wanahitaji. Cha pili nawapenda. Cha tatu sichukii mtu.
Amina.
Yaani niko pale, siko kochi tu, lakini wakati kunakuwa ka mizozano fulani na parvenir kuwaunganisha, tunaongea, toko tunaishi kwa usalama na upendo.
Amina. Tunabaki na wewe. Na kwa kweli tuko nazungumza mambo ambayo yanatoka moyoni, maana tulikuwa tuko na kiu yenu.
Ndio.
Na watu wanawafuata wengi. Najua waimbaji wa makwaya makubwa na wa nje ya nchi wako wanawafuata majina kama na haya. Zisunga Ezekiel, ni nguvu gani ambazo unazitumia kwa kuandika nyimbo, unapiga muziki, unaandika nyimbo, unaientraîner, mnaenda kwenye studio? Tuambie kwa kweli tu ni karama au pia ni kazi ya Mungu ambayo unaitumia au kuna kiloko ambayo La Voix de la Victoire wanasimamiaga? Maana tunaangalia kwa nini tunasema vile mama president, kuna kukua entraîneur na kuna kukua zaidi ya entraîneur. Yeye ni anapiga muziki, anaandika nyimbo, anaiongoza, mnakwenda kwenye studio, yani anaweka muda mwingi sana katika mambo haya. Tuambie, hakuna kweli convention ambayo uko nayo na kwaya hii ni kuipenda kabisa kama wamama hawa wanaacha kazi zao wanakuja ndani ya kwaya?
Hakuna convention. Kitu cha kwanza ni bonne volonté. Cha pili, wakati mtu iko na conception na unakuwa na wakati ya kupatia umuhimu ya ile kitu ambacho unatafuta kifanya kwa utukufu wa Mungu, hakika Mungu anaweza kuwezesha.
Amina.
Hakuna kila kitu dawa, marushwa, hakuna. Ni kwa utukufu tu wa Mungu na makusudi kwaya iendelee mbele.
Amen. Kabla hujatoka kwenye microphone, naona mama president ana neno. Karibu, karibu.
Mie kusema niko na mshuhudia juu mtu hajishuhudia yake kameme. Bo, yeye hana intérêt kwetu. Donc hakuna kitu tunampatiaka. Ni inspiration tu ya Mungu anamsaidia paske sie tuko na chance kukuwa naye. Par semaine tunakuwaka tuko na nyimbo ya mupya.
Wow.
Kila samedi tunaimbaka nyimbo ya mupya.
Amina.
Na anaifundisha na anaipiga miziki bila malipo yoyote. Ndio maana tunapasha vraiment mshukuru, tuko reconnaissant, hakuna malipo yoyote.
Amina.
Malipo ni mbinguni.
Hii ni baraka zenyewe unapata bwana Zisunga. Zikufuate.
Amina, amina.
Na ndio maana leo hii unaangara jamani. Zisunga Ezekiel, Facebook kidogo watu waelewe kwamba ni yule ambaye tuko naye katika studio za Radio Sauti ya Matumaini. Kidogo.
Sijui kama niimbe wao wataitikia.
Wataitikia kabisa.
Okay.
Karibu.
Simu kabisa ni nzuri, yasaidia wawe za kuweka ndani vitu tofauti, lakini cha kushangaza imegeuzwa chombo cha kumchukiza Mwokozi wetu. Oh, oh, oh.
Facebook, WhatsApp zimekumba watu, kanisani WhatsApp twaenda wapi? Tazama wanachati kanisani, tazama wanafesi kanisani, mambo ya Mungu pembeni, hawahangaike tena.
Amina. Na Zisunga na ungali pale. Sikia ombi la mwimbaji wako. Pamoja na Zisunga na umoja wa kwaya yenu, mnaweza hitaji aendelee andika nyimbo za namna gani ili muwe sawa wa nani, ili mufike wapi?
Asante kwa neno. Sisi kama waimbaji wa La Voix de la Victoire, na sasa mimi binafsi nashukuru sana mwalimu, kwani experience ambayo ishakuwa nayo ni grace ya mwalimu Nzisunga Ezekiel. Sasa sisi kama waimbaji tulipofika ndani ya kwaya tulikutana stili ambazo La Victoire naimba na zenye mwalimu iko natunga kwa sasa zinapishana. Wale wote ambao wako nafuata nyimbo za La Voix de la Victoire wanaweza shuhudia nyimbo kama Umeona nini mbele yako, nyimbo kama
Umeona nini mbele yako?
nyimbo kama Injokope.
Hizi matitre. Injokope. Tusikie kwanza, umeona nini mbele yako? Itawezekana kweli bila instrumental?
Ndio.
Ndio.
Sawa kidogo. Umeona nini mbele yako?
Mbele yangu naona bahari.
Aha.
Mbele yako.
Haya, La Voix de la Victoire.
Mbele yako unaona nini?
Awi.
Mbele yangu naona bahari kubwa, wala pasipo nguvu za Mungu kikweli tutaangamia.
Awi.
Kushoto unaona nini?
Kushoto na kuume tunaona milima mirefu, wala pasipo nguvu za Mungu kikweli tutaangamia.
Nyuma unaona nini?
Nyuma yetu ni jeshi la Farao, ili tusiogope wala pasipo nguvu za Mungu kikweli tutaangamia.
Amina. Titre yenyewe inaweza acha mtu anakwenda kwenye YouTube. Inaweza acha mtu mwenyewe afuate redio Sauti ya Matumaini. Mbele yako kuna nini?
Unaona nini?
Na kuna nyuma na kuna kushoto. Kumbe ni historia ya Waisraelite.
Ndio.
Barikiwe sana wanazisunga. Hii deja ni fundisho tunapata kwamba walimu mnaoandika nyimbo muandike matitre zenye zinapike, ziache mtu aende kuisikia na kuiona, itasababisha deja ma views zinapanda na watu wanajabone kushene YouTube yenu.
Ndio.
Na kwa kweli kulingana na uzuri wa nyimbo zenu, La Voix de la Victoire leo hamna mzaa.
Sifa za Mungu zimrudie.
Amina. Nzabo kuya hapa. Nzisunga ngali hapa kidogo. Lakini na kabla kusema tutakuwa tukiangalia watu wakitweet leo hatutapata muda wa wasikilizaji sana. Pia nasema Mungu abariki sana, tunafuata 5 juu ya 5, muendelee mbele. Ni mshiriki wenu wa Chamahame, naitwa Magnifique. Amen. Mnaweza penda mkwe sawa makwaya gani? Unajua ni kwenu. Sasa mnaweza penda mkwe sawa banani hapa mbele jamani, Nzabo.
Ndio, na sie tunaweza penda tukue saa Injili Family, tukue saa zengine makorale tu za nje ya nchi.
Injili Family doke mnapenda tu madivision za Injili.
Na zengine hata tukue zaidi yao.
Amina. Muko na malengo za juu?
Ndio.
Haya. Asante sana. Lakini al international nimuulize nani bwana international, mnaweza penda siku moja mpate aliko, mnarefaka mpatake aliko la kwenda wapi bwana Ushindi Maendeleo?
Ndio. Katika reve ambazo tunazo, tunapenda siku moja tukue Washington. Watualike Washington na
Sema Washington wataza ni group.
No. Etazini.
Mwende Etazini.
Etazini.
Na inawezekana eh?
Ndio, inawezekana.
Ndio.
Kwa sababu kupitia hii konte zetu za kijamii mahali kote wanatufuata, wanatuona na ipo siku hayo mambo yatawezekana.
Kabisa.
Ndio.
Haya.
Maneno.
Madame Merveille La Fossette. Kuja hapa.
Asante.
Tuambie La Voix de la Victoire, tumesikia kwamba mlisha voyager wapi na wapi kwanza, tushapaeleza. Goma yote mlishaizunguruka ndani ya makanisa zote. Mlishaenda Rutshuru, mlishafika Masisi, mlishafika Sud Kivu, mlishaizunguruka sana.
Ndio. Ndio.
Lakini La Voix de la Victoire kama hatudanganyiki katika studio pamoja na msikilizaji, hamuyavukaka mpaka, hamjue kuvuka mpaka. Jua nini hamuyavukaka, muifikia tena hapa Kagisenyi hapa, muimbe pamoja na Haleluya, muimbe pamoja na Light Family, muimbe pamoja, muende sasa pale Kigali mpige. Unajua niveau yenu. Tunaweza penda siku moja tuwaone mkiimba na Ambassadors.
Amen.
Tuwaone mkiimba na makwaya kama kuna kwaya inaitwa The Hope, The Way of the Hope, The Way, yani hiyo wanajua imba.
Golden Gate, Kasia,
Tuwaone mkiwa Kigali, kesho tuwaone mkiwa Tanzania, kesho tuwaone mkiwa Kenya.
Kenya,
Kwa nini hampendi mwende nje?
South Africa.
Ni kwa nini?
Bo. Asante kwa neno kwanza. Bo, invitation tunazipataka. Tunapataka invitation mais tulikuwa napenda njoo tuanze kwanza visiter kwanza kwetu kwanza. Bon, gi tushamaliza kwanza hii tuseme Nord Kivu, Sud Kivu, tushamaliza make, tushamaliza hii pays yetu kwanza, tushamaliza yote make Nord Kivu na Sud Kivu. Hapa sasa tunawazalishia vya mingi sana. Tuna make ba sema nezi ambia ba wasikilizaji wachunge, tuko na mipango ya mrefu sana ya kwenda nje ya nchi.
Amina.
Kwa sasa
Na okay, karibu kwa kuongeza hapa sasa, nimegusa kumshipa.
Kwa sasa sisi kama La Voix de la Victoire tuna invitation mingi sana. Sasa vile hapa tuko na invitation ya kwenda Kenya, tuko na invitation, lakini sisi kama
Tena makambi ya mwaka ingine nakuya.
tuko na invitation ya kwenda Kenya, tuko na invitation ya kwenda Uganda, Kigali yako la fois passée balikuwa pale Chamahame. Lakini sisi kama Chorale La Voix de la Victoire tulipendelea tumalize kwanza zunguruka kwetu. Tunapomaliza kwetu ndipo tutajielekeza nchi za mbali.
Amina. Zisunga Ezekiel.
Kwanza.
Katika mipango ambazo mko nazo, hapa tunakwenda fanya kipindi cha haraka kwa sababu ya muda.
Unawaza kwa kweli hizi rêve ambazo mnazo, lakini pia na pratique, unaposikiliza dada Mafosete na bwana Zefateo wanasema kwamba mnakwenda katika hapa mnamaliza Nord Kivu ya?
Ndio.
Mnatarajia kwenda nje ya nchi. Nisongeze kile, utafanya nini ili kwa kweli mtakapoenda nje ya nchi muendelee kuwa bendera nzuri kabisa, mnaendelea pandisha bendera ya La Voix de la Victoire, hasa kuwakilisha vema nchi yetu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, muoneshe kwamba kwa kweli ni ile kwaya ambayo imetoka kwa wakati ambao unafaa.
Asante sana. Kitu cha kwanza ni kuongeza mazoezi. Kitu cha pili, kama tulikuwa na ma new styles ambazo kwa leo ni za kisasa, itatubidi kuongezea, yani kuongezea nguvu, mazoezi mengi. Surtout que vya mingi binakuwaka wakati mtu anaviakompanye na maombi. Pasipo maombi mtu hawezi jiwezea kitu. Yani ni kuongezea uzoefu ya mazoezi ya mingi sana. Makusudi ni kwamba wakati tutafika kule watuone ya kwamba ni wale, lakini wameongeza zingine nguvu, wamekuja na nguvu za mpya.
Amen. Amina. Tunabaki pale, nimuulize labda mama kama kiongozi tu. La Voix de la Victoire mnaendelea kwa heshima kwa kanisa. Unajua makwaya mengine hapa nje yanasumbua wakuu viongozi wa kanisa katika mivalio na katika kuwa na nywele bandia. Mliweza namna gani? Ukiangalia nawaza cameraman wetu anakamata kila kitu. Tuambie uliweza namna gani pamoja na waimbaji kuna kwamba hamuna manywele bandia na mivalio zenu ziko sawa kabisa safi. Karibu.
Asante. Ni kwamba korale letu nakuwa na utaratibu na kanisa letu linakuwaka exemplaire souvent. Maana wanapotuambia tosha hiki tunakuwaka tayari, na waimbaji wetu nao wanakuwaka tayari kutusikiliza.
Amina.
Na hapa mwenyeko natuona naona kabisa tunaheshimia utaratibu wa kanisa. Ni kwamba kuongoza hii korale kabisa vinajibebaka, hakuna shida.
Amina. Amina.
Ndio.
Yaani La Voix de la Victoire muna Amina.
Hakuna misukumano kwetu.
Inatosha kabisa. Nimuulize kaka kuja hapa kabisa moja kwa moja. Utuambie sana sana kama iko siri. La Voix de la Victoire mnaweza kasaidia watu. Tuangalie upendo wenu.
Ndio, asante kwa neno. Tunasaidia wagonjwa, tunasaidia mayatima. Ndio.
Kabisa. Mlishawahi kufanya hilo?
Ndio, na wazazi wote.
Bon Samaritain, yani kuja hapa ongezea pale mama kiongozi. Mnafanyaka namna gani? Kwa sababu kanisa nzuri ni lile linalosaidia watu pia. Mnafanyaka namna gani?
Asante. Tunasaidiaka sana sana vituko nao, tunaanziaka mkorale yetu. Kama kunapatikana wakuzala, tunakuwa tayari kwenda mona. Kama kuwa wagonjwa mkanisa, tunakuwa tayari kuwavisite na kuupendo hatukosaki.
Amina. Haya, tunaimba hii njoo kope. Hii titles hizi jamani, hii njoo kope. Tunaimba moja kwa moja, tunabaki na dakika chache 10 peke yake kwa ajili ya kufunga kipindi chetu cha wanamuziki na muziki. Tunakuwa ya La Voix de la Victoire toka Chamahame, na punde kidogo tunafunga kipindi chetu, lakini msikilizaji, message ni nyingi, ni nyingi. Nikisema kwamba nikisoma message za wasikilizaji hatutafunga kipindi, lakini hii njoo kope kwanza. Karibu.
Angekuwa kijana wa leo angesema eti hii njokope, lakini kijana Yusufu alishinda hilo jaribu. Mara ngapi twaambiwa eti usherati ni kitu kibaya sana, tusivutwe na tamaa za kimwili, ni hatari. Angekuwa kijana wa leo angesema eti lakini kijana Yusufu alishinda hilo jaribu. Mara ngapi twaambiwa eti usherati ni kitu kibaya sana,
Chamahame katika Injo Kope. Haya. Live.
Yusufu mwenendo wake kabisa hakumkosea Mungu muumba wetu. Wakati wa jaribu Bwana wetu akajitukuza. Mara tudanganyia mwili eti umetushinda, huo ni uongo. Akili na mawazo yetu tuvipeleke kwa Bwana. Yusufu mwenendo wake kabisa hakumkosea Mungu muumba wetu. Wakati wa jaribu Bwana wetu akajitukuza. Mara tudanganyia mwili eti umetushinda, huo ni uongo. Akili na mawazo yetu tuvipeleke kwa Bwana. Yusufu wa leo anahitajika, vijana wa Sabato tutete imani, tujenge imani yetu kwenye msingi, na msingi huyo ni Yesu mwenyewe. Yusufu wa leo anahitajika, vijana wa Sabato tutete imani, tujenge imani yetu kwenye msingi, na msingi huyo ni Yesu mwenyewe. Yusufu wa leo anahitajika, vijana wa Sabato tutete imani, tujenge imani yetu kwenye msingi, na msingi huyo ni Yesu mwenyewe. Yusufu wa leo anahitajika, vijana wa Sabato tutete imani, tujenge imani yetu kwenye msingi, na msingi huyo ni Yesu mwenyewe.
Amina, amina. Ah, Injo Kope. Kumbe na ni kisa cha Yusufu na yule mke wa Potifa.
Potifa.
Na baadaye mambo ya imani yanaingizwa ndani. Oh la la, oh la la, la voix de la victoire. Karama zenu ziongezeke katika jina la Yesu. Amen. Tunabaki na dakika hizi 6 tuzizalishe kitu. Swali la kwanza katika sita hizi inahitaji tujue makuta mnazitosha wapi. Nyimbo ni nzuri. Mna mwalimu amesema kwamba anawaandikiaka kubure, anawapigia kubure, lakini studio hana studio. Hana studio, si ndio? Bwana Zisunga Ezekiel.
Ndio.
Mnatosha makuta wapi? Dada, karibu sana. Karibu hapa, karibu hapa. Makuta mnazitosha wapi ili muweze kuingia kwenye studio, muweze kupata makuta ya kwenda kufanya audio na muweze kufanya video.
Asante.
Video.
Karibu.
Asante. Makuta tunazitoshaka pale saa tunatumaka manyimbo zetu ku konte za YouTube, TikTok, wanatumia makuta zima tunazitosha pale, zingine si peke tunajifanyiaka na wengine wanatupatiaka.
Amina. Umefanya vizuri. Ningelikuwa na Bwana Wilson hapa ndipo angeliambia wasikilizaji, lakini nahitaji nipate mmoja kati yenu. Hitaji mtu mmoja kati yenu. Joy, utakuja hapo tuongezea. Unajua, ikiwa msikilizaji hawatu kwanza pesa zao kidogo wanazitosha kidogo kwenye YouTube, hata kwamba iko nyingi, inaweza kuwa ni chache chache kidogo, lakini petit à petit l'oiseau fait son nid.
Ndio. First one.
Kupiga hatua kwanza, mlishapata ile 1000 abonnés, mlisha eneza ile ma time watchers. Sasa mnaambia watu waweze kufuata. Unataka kurudia katika ujumbe ule ule ufanya tena. Mtu wakati anafuata nyimbo yenu yote anaimaliza kwa YouTube pale, anafanya kitu na anaingiza kidogo.
Ndio.
Mtu anapofuata hiki kipindi ambacho tunakifanya saa hizi tangu mwanzo hadi mwisho, hey, amefanya kitu ya kabambi sana.
Anafanya kazi ya Mungu sana.
Lakini pia mtu akifanya hiyo partage, Joy, unatumia wale badada wote ba étudiante, unatumia wale ba familia wanajamaa ambao wanapatikana pale Goma na nje ya Goma. Mama, unatumia wale ba mama wenyewe mnafanya kazi pamoja nao, mama mnafanya vile. Nawaza kwamba La Voix de la Victoire bule buloko mnapata leo hii itaongezeka.
Ndio.
Ndio.
Joy, una ujumbe gani ambao unaweza ambia watu wote ambao hawajafanya kujiabonner na bakifuata nyimbo yenu tu ni kuona ni kufungula, lakini ni bien akifungula nayo ni mzuri, lakini akuwa anamaliza tena kaini minute wako unafuata nyimbo yenu.
Ujumbe mimi nauzipatia watu wenye tili wabajiabone, mimi nauziwaambia batusaidie, baende tu kule konte yetu bajiabone, bakajiabone batakuwa wametusaidia na wamefate na kazi ya Mungu. Juu shie vote malipo ni mbinguni.
Amina.
Kujiabone tu na unafata nyimbo yote na imani kaa utabarikiwa, kwa sababu nyimbo zetu zinabariki watu wengi.
Amina. Merveille. Karibu sana. Mnapata wakati ya kupartager au kazi mshaiachia Wilson? Mimi naonaka tu peke yake ndiye ambaye na mfano sawa hiki kipindi tukimaliza unakutana atakaye partager ni Wilson, pengine ni Teo au Ndisongeze kila au na wengineo. Nyie waimbaji, nyie kwa ninyi. Je, ikiwa mnaanza pata ule bloko kwenye YouTube, mlishapata nguvu mnapata nguvu ya kupartager katika ndugu na marafiki?
Bon, asante kwa neno. Bon, tunaipataka ndio kwanza sasa vile sisi tunasema kwa masomo zinazika iko maekole adventiste. Donc unasiku kwa baka camarade unawaambia mimi naimbaka, ungie ku chaîne ya YouTube uji abonner, ucommente na ulike, utakuwa unatusaidia pale. Na mais aussi nashukuru kwanza wa sponsor wetu. Sasa vile Papa Elias ndo
Elias c'est Mageri recteur.
directeur na Mama Rosette. Vraiment wabarikiwe sana na Injili Family.
Injili pale kwa Injili Family.
Wabarikiwe sana na waendelee kutusapoti na Mungu atawabariki.
Amina, hata na mama general.
Ah, ndio mama niko sasa mama general. Vraiment naye abarikiwe sana.
Amina. Huyu mama anawapenda sana.
Na sisi tunampenda sana.
Na nyinyi mnampenda sana eh?
Sana.
Hapa sasa redio mmeitumana. Mama amesikia kwamba kwa kweli kumbe jinsi anavyowaombea, jinsi akibarikiwa anafanya hivi mkono unashuka ti. La Voix de la Victoire mnacheka.
Amina. Amina.
Huyu mama tunamwombea ili naye afanikiwe zaidi sana.
Amina.
Ile timu yake ya mama Generale na wengine wote, ba mama Rosette bote. Na Sami Bwana
Gaston.
Gaston
Gaston Samugabo naye abarikiwe sana.
Abarikiwe sana.
Kumbe sasa hii promesa isha pale. Haya.
Asante.
Donc makuta zinatoka pale peke yake, hakuna nafasi nyingine kaka, hakuna nafasi nyingine ambayo mnapataka makuta ili muingie mstudio, hakuna nafasi nyingine. Okay, karibu mbio mbio kabisa kwa ajili ya muda. Nyimbo ambayo tunakwenda malizia yako ni wa mama, imeombwa na watu wengi sana mkiwemo Rodrigue Sangira. Karibu.
Mais aussi tunafanya na macontribution za chorale zinatusaidia nazo.
Wewe niambie na sisahau jamani, Rodrigue huyu. Ni mutie muliste deja
Ya sponsor.
ya watu ambao wanawaombea.
Amina.
Rodrigue. Sawa, karibu sana.
Bo tunafanya macontribution za chorale kuju tusonge mbele tena.
Amina. Na nyinyi mnafanya kama contribution ndani ya kwaya.
Ndiyo. Ndiyo.
Asoko jene unatosha makuta wapi?
Bo pigaka pigaka tu na mimi.
Ule njo mudive nakuonesha hata hauna lala.
Ndio.
Piganisha ili ujue kufanya nini?
Kufanya kazi.
Kufanya kazi ya Mungu. Ili msiku mnakuwa bazembe, siku mnakuwa bavie, msiku mnaikala kwa mapale tu.
Ndio vile kabisa.
Mko mnapiganisha. Unajisunga sawa hizi anatafuta toka hapa anaingia katika shughuli mbalimbali kwenda piga muziki. Ubarikiwe sana masheni. Naona kuna kidole hapa. Karibu mbio mbio kabisa.
Wa sponsor siwezi kusahau Ombeni. Ombeni Studio Washington. Vraiment naye anatusponsorize sana kwenye iko, Mungu ambariki.
Amina.
Na wale wengine wote walitusponsorize mkonseri, hatuwezi wasahau, hatuwezi kumbuka majina.
Tutarudia tukiwapatia neno la mwisho mwisho tunaporudia. Labda tusome message mbili za watu kwa kuwakilisha wengine. Pia anasema tunawapenda sana Chorale La Voix de la Victoire, mwende mbali. Mungu awatie nguvu, maisha marefu. Anaitwa Wene.
Wene Afrika. Les Blancs.
Naye kabisa. Message ni nyingi. Jambo, tunafuata 5 juu ya 5. Mubarikiwe sana kwa yetu ile waimbe ile nyimbo yao ya English. Deja mnaanza prepare kwenda state.
Ndio.
Kiingereza kidogo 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 kidogo. 30 secondes. Kiingereza.
Lift up.
Lift up your voice.
Wow. Wonderful.
Lift up your voice. Praise to the Lord. Praise to the Lord.
King.
Jerusalema,
Jerusalem,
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 J J J J J J,
Jerusalem, I shall see with my King.
Jerusalem,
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 J J J J J J,
Jerusalem, I shall see with my King.
I shall
Amina, amina, amina. Mnakwenda toka katika studio na watu wangali na kiu yenu kabisa. Aliyeomba wimbo huu anaitwa Filemon, sijui kama anatoka wapi, lakini kuna mtu ambaye naye anaitwa kwa jina la Isaac Abu Mungu Wise. Anaomba wimbo tuisha imba mwanadamu
Ndio.
Hapana.
Ah, hatuimbi.
wanadamu mengi. Tutafanya zile mbili na tunafanya ombi moja kwa moja. Mkumbuke hiyo nyimbo ya wamama na hii tunazifanyia limoja kabisa. Swali la mwisho linaulizwa kwa Bwana Nzisunga Ezekiel au mama, karibu. Tuambie mna mipango gani hapa mbele? Ni kitu gani ambacho mnapangilia hapa mbele katika siku zinazokuja? Karibu.
Asante. Sisi kwaya La Voix de la Victoire ndio
Mlishaimba, mlishaingia katika mambo mengi sana, mnatuonesha kwamba kwa kweli mnafanya kazi ya Mungu bien, mnaenda katika maevangelisation. La Voix de la Victoire mnapendwa sana, lakini mtuambie wale wapendelevu wenu, wale wa sponsor wenu, je, tu mtaishia kuimba peke yake? Hamna mpango mwingine ambao mnaweza kuwa nao?
Tungali tunaendelea. La Voix de la Victoire tuko na objectif za mingi sana. Bo, ndasema tu mbili. Objectif ya kwanza tuko na mpango ya kufungula studio.
Amen.
Kwa sababu tuko na kiongozi wetu ambaye anatusaidia kwa nyimbo. Tulikuwa tunapenda tufungule studio, tukue na piga miziki na turekodi. Hata na zengine makwaya nao wakuwe na kia tumikia mu studio yetu.
Lakini sinaweza vuma studio yenu kwa kweli.
Ndio, itavuma sana.
Ndio.
Kwenye Nzisunga iko na ile studio deja nyie njo mnabeba jina.
Ndio, na kwa sana baimbaji. Ndio, studio La Voix de la Victoire.
Ndio.
Kwa sana baimbaji vetu njo venye batakuwa ba mule mule sasa.
Au la Victoire tu inaweza toshea pale. Au tutapanga siku ya kuita jina.
Kisha na
Inaweza vuma lakini mlishachelewa eh? Mlishachelewa.
Biko munjia.
Iko mnjia.
Ndio.
Ma president.
Ndio.
Hii wazo ambayo mnayo muishughulikie.
Ndio.
Na mtashangaa. Haya.
Na ingine tuko na manyimbo nani Wilson alisema tuko na nyimbo ine zenye ziko ankuru kabisa hapa mbele mu in semene tutakuwa tushazitia kushene yetu
Mm. Nyimbo za video.
Video.
Ndio, za video.
Zinaitwa namna gani kama unazikumbuka Nzisunga Ezekiel? Ubaki pale.
Ni hizi hizi nyipya, tunakuwa na wamama, tunakuwa na aliposikia, tunakuwa wanadamu, tunakuwa na hii njoo kopi.
Wamama, aliposikia, wanadamu, Injoko hizi ni.
Ndio.
Nimwache.
Nimwache
Na nimwache niende wapi?
Nimwache niende wapi? Ile bado haijatoka eh?
Iko na audio, iko kushene yetu ya YouTube.
Mnatuachia hapa kwenye redio leo.
Ndio,
Ndio.
Zinabaki hapa leo leo.
Ndio.
Kuna mtu ambaye anaitwa Jerome Christopher, mnamjua?
Ndio.
Sasa huyu mtu anawapendaga sana.
Amina.
Pale kwenye
edition, pale
Jerome akifungua edition anaanzia kula Voix de la Victoire.
Ndio.
Ikifika 12h mbele aende kamata chakula. Yenyewe namsindikizaka kukamata chakula. La Voix de la Victoire. Na wakati ya clôture La Voix de la Victoire. Ashazipanga. Neno moja mama kwa ajili yake. Na wasa ni témoignage.
Christopher tunampenda sana. Aendelee tangaza ujumbe paske pale parking ya Masisi ni watu wengi wanakuwa pale. Anapopiga zile nyimbo wamingi watasema wana ile nyimbo ni ya korale gani? Na wanatusaidia kwenda kushene yotu na wana like na wanapartage.
Amina. Zisongeze kile tumezielewa kabisa zile nyimbo. Mama, ulikuwa ukiendelea lakini okay, Rusi karibu.
Siamaliza.
Unakuja.
Asante.
Ndio.
Ndezi sema kwa sponsor. Sponsor kwanza wa kwanza mwenye ndezi shukuru ni mzazi. Ndio maana tuma kwanza tunapendeza. Kuteni kuma contribution hatuwezi sema tusahau wazazi. Nao Mungu awabariki na waendelee mbele.
Amina. Karibu mama, malizisha neno.
Ndio, nilikuwa ningali nasema projet ya kwaya La Voix de la Victoire. Nilisema ya kwanza ni studio.
Audio video.
Ndio. Ya pili ni tuko na mpango ya kuwa nauza mangombe. Tunafungula patirage.
Acha ile sasa, acha ile ibakile pale. Ibakile pale, ile ibakile ni siri yenu hiyo.
Ndio.
Mnataka kufanya kitu ambacho ni cha wanaume. Sasa mkitangaza hapa batabatangulia. Hapana, batabatangulia ile projet nyingine ambayo ni ya danger. Na mkifanya ile Hatutawaona tena wale ba hapa. Ni batu ba juujuu sana. Na activité za autofinancement. Na mfano si ile studio mtangaje waimbaji mule na wengineo. Haya, mbarikiwe sana. Kwa hiyo tunamalizia kwanza na nyimbo hizi zisongeze kiele. Kuna neno lingine ambalo tumelisahau pengine
Kuhusu Jerome.
Kuhusu Jerome. Okay, karibu.
Huyo Jerome ambaye anapatikana hapo kwenye Edisio Fondation pale parking ya Masisi. Aliwahi kuwa mwimbaji wa La Voix de la Victoire.
Oh, ndio maana. Lakini zaidi ya kuwa mwimbaji, kwa kweli mwanaume kani mwanaume anasifiwa. Kwa hiyo mko wanaume, Mungu awabariki sana.
Kabisa, tunamshukuru na Mungu aendelee mbariki sana.
Haya, hii njoko tunaimba nyimbo ambayo inaitwa Mwanadamu na tunamalizia na wamama. Okay, tumsikilize kidogo mnapotayarisha nyimbo. Okay. Halo?
Jambo tena.
Jambo mzee.
Nalitaka kushukuru wazee wa kanisa wa Chamahame pia na Pastere Maurice. Tusiposahau na pastere wetu Bosco ambaye anapatikana Murambi.
Haya, asante kwa shukrani zako bwana president.
Tulikatala maliza, nimesema niwaite bila.
Usikose kwa shukuru.
Asante.
Asante. Haya.
Na Radio Sauti ya Matumaini, mubarikiwe.
Haya, nikuulize hilo swali pale pale. Radio ni ya maana ku chorale ili chorale iweze kuendelea mbele, ivume, itangaze ujumbe wa Mungu, lakini pia na radio inasaidia ili watu waweze kujua chaîne YouTube ya chorale.
Ndio.
Namna gani? Radio inaweza saidia kwa vitu gani?
Radio inakuwa ya maana sana kusaidia makorale wa artiste kujulikana sana. Kwa maana radio inajulikana nayo sana kupitia njia mbalimbali, na kuna mahali ambapo swati hawajajua mambo ya mitandao ambao wanaweza kupenda nao waingie kwenye machano ya YouTube, ma TikTok, ma Facebook. Wakati wanasikia hiyo mambo kwenye redio wanavutiwa sana na wanaenda tafuta hiyo mambo ambayo hawajafanya.
Haya, La Voix de la Victoire hamkujidanganya, Bwana wabariki. Haya, tunaimba moja kwa moja, tunafunga kipindi. Karibu. Karibu, karibu moja kwa moja. Kipande kimoja na marudio, tunaisha pale na nyimbo nyingine kipande kimoja na marudio.
Wanadamu wengi kama hawajaona na kugusa imani yao inayumbayumba. Imani inatosha kwa kila mwanadamu, kwa sababu pasipo hiyo Ukristo ni bure. Tomasi akakosewa na imani eti ajione mwenyewe. Kovu viganjani, mkuki ubavuni, Yesu. Kwa nini tusiamini kwamba Yesu ameshinda? Tomasi akakosewa na imani eti ajione mwenyewe. Kovu viganjani, mkuki ubavuni, za Yesu. Kwa nini tusiamini kwamba Yesu ameshinda?
Haya, wamama moja kwa moja, wamama. Haya, karibu. Wamama. Moja kwa moja, wamama. Haya, wamama.